Hello. Katika programu zetu za AJEFarms mashamba yanayotembea, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nuru Ibrahim na leo natambulisha rasmi programu zetu kuhakikisha kwamba unapata taarifa katika programu hii ya mashamba yanayotembea. Tunalenga kuwafikia wakulima kokote nchini, kwa kijiji chochote, kitongoji chochote. Na leo tumesafiri masafa marefu kuwafikia wakulima ndani kabisa ya mkoa wa Geita. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaongea na wakulima wenyewe kuona changamoto wanazopata katika kilimo chao, katika ufugaji wao, lakini pia tunaongea na watunga sera mbalimbali kama ni viongozi, wanakijiji, wenye viti, viongozi watendaji mbalimbali wa serikali, kuhakikisha kwamba tunaangalia sera za serikali inasemaje na zinalenga nini kumuinua mkulima ambaye yuko kijijini. Na katika programu zetu hizi pia tunaunganisha wakulima wetu na mtandao wetu wa masoko ya ndani na nje. Katika programu zetu tunahakikisha kwamba tunahamasisha watu kuwaonesha fursa kwamba fursa haziko mijini peke yake, fursa ziko vijijini, pale pale ulipo, pale kijijini kwako, kwenye shamba la kurithi, pale pale kuna fursa. Hii ndio AJEFarms mashamba yanayotembea, ndio program tunaofanya, na kuhakikishia kwamba ili usiweze kukaukiwa na fursa, hakikisha kwamba unafuatilia vipindi vyetu mara kwa mara, ambapo vitakujia kutoka mashambani, live kutoka mashambani. Sisi hatujali wapi ni wapi. Karibuni tumetoka Manuzi, tumeenda Iganga Bilili, tumetoka Meatu, tumeenda Arusha, tumeenda Kilimanjaro. Kokote pale alipo mkulima, kijijini kabisa kwa ndani, tunaenda tunaongea naye pale shambani. Naamini kwamba utajifunza. Nasi pia tunajifunza kutoka kwa wakulima hawa. Tunakuwa na wataalamu pia, tuna jopo hapa la wataalamu ambapo tunatembea nao kuhakikisha kwamba tunakuletea kile halisia kabisa kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Na katika programu zetu hizi usichoke, hakikisha kwamba ili upate maarifa, hakikisha unaambatana nasi. Wanasema fuata nyuki ule asali. Karibu sana katika programu zetu za AJEFarms mashamba yanayotembea, na uhakikishe kwamba una subscribe kwenye account yetu ya YouTube ili kuhakikisha kwamba pale pale nyumbani uliko nafungua simu yako ya kiganjani na kuweza kujisomea na kuona kwa uhalisia namna gani unaweza kujikomboa kupitia kilimo biashara. Mpaka wakati mwingine tunaweza
Karibu ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyokujia kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Leo hii tutakufundisha jinsi ya kuandaa mazingira ya ufugaji wa ndege wa mapambo. Tutaanza na kwa kuangalia namna ya utengenezaji wa mabanda ya ndege wa mapambo.
Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba ndege wa mapambo hufugwa kwenye mabanda ya nakshi au yenye gharama kubwa. La hasha. Mabanda ya mifugo hasa ndege wa mapambo hutengenezwa kwa kutumia nyenzo au zana zinazopatikana katika mazingira ya kawaida. Na katika hali ya kawaida tutatumia mbao, tunatumia mabati, hata vipande vya mabati vilivyotumika. Utahitaji misumari, utahitaji vitu vidogo vidogo kama mabanzi kwa ajili ya utengenezaji wa mabanda, kama unavyotengeneza banda la kuku pale nyumbani. Ndege wa mapambo hana mahitaji ya ziada kwamba nahitaji mabanda pengine ya mamilioni ya pesa ili kuwafuga. Na hii ndiyo maana tunakuonesha kwa vitendo kwamba ufugaji wa ndege wa mapambo unawezekana hata kama una mtaji mdogo. Na pengine tunaweza kutizama baadhi ya mabanda ambayo yameweza kutengenezwa na huyu mfugaji wetu kwa siku ya leo, tuweze kuangalia ametengeneza mabanda ya namna gani. Hem, tutizame mabanda haya yanafananaje, ili nawe kama inawezekana hapo nyumbani uweze kujitengenezea mabanda kwa kuangalizia hivi alivyofanya huyu bwana Shehan Rashid, mfugaji wetu ambaye tumemtembelea kwa siku ya leo. Na mabanda kama
Pia kwa mfugaji, ili asiweze kupata shida kusema nitajenga banda mwaka gani, unaweza ukachukua mbao zako na bati zako futi 12 ukaweza kuzifanyia partition. Kama unavyoona mbao hizi ni mbao za kawaida tu zinajulikana, na ukitizama hapo paleti ya kwanza ina bati na paleti ya tatu pia ina bati. Kwa hiyo utatengeneza chocho zako kama unavyoziona, na utaona kuku zinaweza zikataga na bata mzinga zikataga na butini pia zikataga. Tabia ndio kama hizo ambazo watu wanashindwa kuweza kufahamu ni jinsi gani anaweza katunza mifugo yake ili aweze kuzalisha kwa urahisi zaidi.
Ya, kama ulivyosikia mfugaji wetu hapa, ina maana amezungumzia habari ya utengenezaji wa banda. Mtu mwingine afikiria kwenda kufuga au bata canary au inabidi ninunue vitu labda mabanda, nitengeneze banda la milioni 2, milioni 3 hapa. Na kama yeye ametumia tu vimbao vya kawaida, ametumia bati hapa na ametengeneza partition tayari. Ukitizama humu ndani kumejaa mayai. Kama hapa nikishika tu hapa nachomoka na yai. Hii hapa yai la bata bukini. Bata bukini. Ameingia pale ametaga. Haya mayai naweka kama ulivyoona, naweka kwenye kwa kutumia bata mzinga, naweza kalalia bata mzinga akatoa mpata vifaranga tayari.
Ya pili kana bata mzinga, bata mzinga.
Unaona? Nikienda kidogo, nikienda bata mzinga yai tena. Humo amejaa mayai mbalimbali. Wale wanyama wanaingia wanataga kwa muda wao kama hivi unavyotizama. Tayari yai. Hii yai kidogo unaona utofautisha kwa wale ambao ni wageni katika mafani hizi. Yai la bata bukini walitizama. Ni kubwa zaidi, jeupe. Lakini bata mzinga ni yai dogo kidogo kulinganisha na bata bukini. Alafu liko na madoa doa, mara nyingi liko na madoa doa. Si ndio?
Naam.
Utaona tofauti kidogo hiyo. Hii yai ni zito kidogo, ni zito kweli kweli. Na mimi nimejaribu nimewahi kula yai hili hapa la bata bukini.
Ile kanari ya kwa kanari kwa.
Ni ndani limezungukwa na karatasi ngumu sana. Yaani kama zile karatasi ambazo unasema tunanunulia bidhaa. Ndani yake kuna karatasi ngumu kweli kweli hili hapa yai. Na maana hawa si ajabu Mungu alivyoumba kwamba waweze kutaga mayai maporini ili waweze kustahimili hali ya baridi kule kwenye maji, kwa sababu asili hawa bata bukini nafikiri sana sana ni kwenye maji. Kwa hiyo ndani yake huwezi kuamini kuna karatasi ngumu kweli kweli. Mimi nimewahi kufanya udadisi wa kula yai lenyewe. Kuna karatasi ngumu sana ndani, ni tofauti na yai hili hapa kidogo ni jepesi kulinganisha na hili hapa. Kwa hiyo ndani hapo utaona mayai tofauti tofauti na mabanda alivyotengeneza, ametengeneza kwa bei nafuu.
Na pata kana. Pata kanari.
Ehe, kuna mayai ya bata canary yako wapi?
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Yako wapi?
Haya hapo juu.
Wow. Bata canary wale ambao tumezungumzia.
Wewe inaonekana moja kwa moja.
Ukitizama, si ndio? Ni kama la bata bukini, lakini jenyewe unalitizama jeupe na jembamba kidogo. Si ndio?
Inaonekana hadi upande wa pili.
Inaonekana mpaka upande wa pili. Ukitizama hivi unaona upande wa pili. Hili hapa ngumu kutizama upande wa pili. Hili hapa nikitizama naona na upande ule mwanga naona upande wa pili. Kwa hiyo hapa ni jepesi zaidi. Hapa limewekea ndani, limewekea karatasi ngumu sana. Mwenyezi Mungu alishafanya maajabu yake. Kuna karatasi ngumu sana humu ndani. Kwa hiyo yako tofauti. Jeupe zuri kama ndege mwenyewe. Unaona? Haya ndiyo mambo yenyewe ya shambani. Na ukitizama eneo anayofugia huyu bwana Shehani ni eneo dogo tu, lakini kajaza. Yai moja ile hapa sisi shambani tunauza shilingi 40,000. Yai la bata bukini shilingi 40,000. Ili yai tunauza shilingi 15,000 la bata kanari. La ya bata mzinga tunauza 15,000 hadi 20. Umeona? Yai hilo moja. Sasa tizama, unaweza kana ndege zake, anasema kama ndege 200 ukapata mayai 200 ukaweza kuuza. Hiyo ni fursa kubwa sana. Tunazungumzia habari ya fursa kwamba iko pale pale ulipo unapoishi pale pale nyumbani. Hauhitaji shamba kubwa eka 200, hapana. Ni eneo dogo sana, amefanya mambo haya na tayari ametengeneza kipato, ajira kwa vijana na yeye mwenyewe maisha yanaendelea. Hivyo tu ndio tunaweza kuweza kuwa tumekuletea kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, kwa wale ambao wafuatiliaji vipindi vyetu, fuata nyuki yule asali. Kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka kwetu mashambani. Utaviona vingi sana. Kila wakati, kila wakati kuna fursa, kuna fursa, tutazungumza mambo mengi sana kwa vitendo, kwa vitendo. Yeah. Kingine ambacho unatakiwa kujua, ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyokujia kutoka kwenye mashamba darasa ya AJEFarms, mashamba yanayotembea, ni kwamba ufugaji wa ndege hawa, mfano bata mzinga, bata bukini ama kanga, hutumika kama ulinzi wa mazingira kwa ujumla wake. Na ndege hawa niliokutajia, bata mzinga, bata bukini na kanga, wao hupendelea kulala nje kabisa, hata wahitaji kulala ndani ya mabanda. Na ndio maana mfugaji wetu huyu utaona kabisa ametengeneza chanja ama ngazi ambapo wao usiku huruka na kukaa juu ya zile chanja ama ile miti ambayo iko katika mazingira, na hii hufanya hawa ndege kuwa ulinzi wa kutosha kwa ndege wengine. Sisi mashambani kwetu tunatumia kanga, bata mzinga na bata bukini kulinda ndege wengine kama kuku, kwa sababu mnyama wa hatari kama mwewe au kicheche hawezi kuingia mazingira ambapo wako ndege hawa bata bukini ama kanga.
Kwa sababu akidiriki kuingia lazima atapigwa na hawa kanga au batabukini. Na kumbuka kwamba hawa ndege wana hisia kali, wanaweza kugundua mwewe hata akiwa umbali gani, wanaweza kumgundua na kuanza kupiga makelele. Kwa hiyo imekuwa faida ya ziada kwamba ufugaji wa ndege hawa batabukini, kanga na batamzinga wamekuwa ni faida ya ziada kwamba ulinda ndege wengine hasa kuku.
Ndugu mtazamaji, twende nikuonyeshe au nikutembeze kwenye mazingira ambapo ndege hao wanafugwa na wanaishi vizuri, wanatembea katika mazingira mazuri. Naona kuna matunda nini, miti mizuri inayopendeza. Twende tuone.
Na kama oh my God, na tazama bustani hii ni miti kabisa imepandwa. Hii miti naona huu ni utakuwa ni mchungwa, si ndio? Aha, na si ajabu hapa wametumia, huyu mfugaji ametumia mbolea ile ile ambayo ya ndege wa mapambo, ametumia hii mbolea akaweka kwenye hii miti, sasa inanawiri. Angalia matunda yalivyojaa. Unaona nini kama hapa tuweze kufanyaje? Kama uko na wageni, una sababu ya kwenda kununua matunda sokoni?
Hayo ni sababu ya kununua matunda sokoni. Huku nyumbani kuna matunda yanaonekana kabisa hayo mazuri tena.
Unaona sasa, angalia pia hapa katika eneo hili imepanda miti ya maua. Unaona ilivyokatiwa Imekatwa.
Ni vizuri, inapendeza sana.
Inapendeza sana, si ndio? Na kama unavyoona miti hii hapa imetengeneza kivuli kwa chini kabisa, na unaona kama upande ule wa pili unaona miti mizuri kabisa. Na isitoshe ndege hawa wakitembea wakati wa mchana huwa wanatembea, kuna muda wao kwenda kupumzika na kuna muda wa kwenda kuoga. Wakati mwingine wanaingia kwenye sehemu hizo wanaanza kutembea. Tizama hapo, unaona nini mama?
Kwa mfano hapa naona mti wa maembe, ndizi.
Kumbe ni mti wa maembe bana, mdogo sana. Sasa unaweza kuweka maua tayari ukiwa mdogo kabisa kwa chini. Hii ni ishara kwamba kumbe sasa pengine mazingira ya kijiji, hadi mazingira ya kijijini kabisa huwezi kuamini, lakini mtu anaweza kutengeneza bustani yake kama hii. Na isitoshe unaona miembe ya muda mfupi ambayo inapatikana pia AJEFarms. Hivi bei si bei che kwa AJEFarms. Unaweza kuagiza miche hii, miche ya michungwa, miche ya miembe, miche ya migomba. Kama unaweza kupata AJEFarms kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukapanda pia kwenye mazingira kama Bwana Shana alivyofanya, na mazingira yake ya kijijini yakawa mazuri. Isitoshe kuna mwalimu mmoja tuliwahi kumuuzia ndege hawa na tukamtengenezea bustani, yaani tukamtengenezea bustani kama hivi, tukapanda miti mizuri tu. Yeye anasema zamani alikuwa anachelewa sana huko, alikuwa ni mwalimu anafundisha shule fulani hivi ya binafsi. Lakini baada ya kununua wale ndege na kupanda ile miti katika mazingira yake nyumbani, yeye mwenyewe alikuwa ni shuhuda. Alikuja baadaye akatuambia familia yake imeimarika kwa sababu anarudi mapema nyumbani. Hata watoto hawaendi kucheza michezo huko mitaani, wanawahi nyumbani kwa sababu wanakuja kuangalia mazingira ni rafiki, ni mazuri, yanavutia. Nisitoshe hapo ukachukua kiti chako ukakaa kabisa unavyoona, ukakaa hata na familia yako au na wageni tu, mkiwa mnakaa huku mnachukua tunda mnakula. Hii si mambo mazuri sana haya.
Ni mazuri sana kwa ninavyoona, hata muda usiku unaweza ukatulia, kuna umeme bana.
Ya sasa amefunga umeme huu bwana. Huku juu kabisa kwenye hii miti ambayo imo humu kuna taa za umeme ambazo za rangi tofauti tofauti, ambapo usiku unaona kama watu waweza kuja hapa ukakaa na wageni wako. Mambo mazuri. Hakuna baba ambaye ataondoka mazingira haya kwenda huko kwanza kusema kuchepuka, kwa sababu mazingira haya ni mazuri sana. Watoto wenyewe watawahi toka shuleni, watakuja mazingira kwa sababu kuna ndege wazuri wanavutia. Mama atakupa pale, ataandaa chai, tangawizi, mambo mazuri. Hata wageni hapa usipokuwa makini utapata wageni wengi sana mpaka utawakimbia kwa sababu mazingira yanavutia. Kwa sababu akija mgeni hapa, unaona atakula matunda, unaona ataangalia ndege wanatembea, ataona mazingira mazuri. Isitoshe eneo kama hili lenye miti kama hii kuna oksijeni nzuri. Huu ni mparachichi unaona ule pale.
Naona kuna sehemu ya kutulia, hata hahitaji kuleta viti.
Yeah, unaona kama hivi. Yeah. Ushaona ile sehemu amejengea kama sehemu ya benchi, kama unaona sehemu hii.
Panapendeza sana.
Panapendeza hapa, uchukua vinywaji vyako na kunywa hapa. Ni sehemu kabisa kijijini. Hapa ni kijijini kabisa, ndani interior kabisa, tumeweza kumfikia huyo mtu. Lakini ametengeneza mazingira yake. Isitoshe hapa nje kwamba ana enjoy na familia yake na wageni wake. Hapa anatengeneza mamilioni ya pesa kwa sababu hawa ndege wanauzwa bei kubwa.
Naona na ndege wanatembea tembea humo, wamependeza kweli.
Yeah. Wanapendeza sana hawa ndege kwa sababu ukitizama katika mazingira ya kawaida wanakula majani. Tizama huyo kuku pande mwingine, hawa ni bata nini wale bata kanari.
Naona huyo ni kuku.
Tazama anavyotembea, kaniiza kichwa chake juu kabisa, wanapendeza sana.
Wanapendeza kweli.
Miti
Wanavutia. Mazingira mengi naona yanavutia sana.
yeah. Tazama huyo wale wanakuja wengine wale bata nini wale bata bukini hao.
Ndio wanakula majani. Hii sehemu naona kabisa imepanda ukoka, ni kwa ajili ya hawa ndege, kwa sababu hawa ndege wanapenda kula majani mbalimbali, kwa sababu ni kama vile sehemu ya tiba kama tulivyokueleza kwa mwanzo.
Tizama walivyopendeza, wanakimbia vizuri.
Wow, wanapendeza sana. Sasa hapa kwa nini mtoto hawezi kuchelewa kule shule? Akienda shule na hawezi kucheza, atawahi nyumbani kutizama ndege. Baba hawezi kuchepuka kwa sababu atarudi nyumbani kutizama ndege wanapotembea kwenye mazingira yake. Maua yanapendeza sana. Ni sehemu nzuri sana.
Yanapendeza sana.
Wageni tunapata wageni wengi sana kwa mtindo huu, kwa sababu mazingira ni kama badala ya kwenda Serengeti ama kwenda kwenye hizi mbuga za wanyama, hii sehemu tosha tu ya kuweza kusema nifanya utalii na nikawa naweza kufarijika. Na haitoshe, wanasaikolojia wamebaini kwamba yani kukaa kwenye sehemu ambapo kuna wanyama mbalimbali au miti mbalimbali, ukakaa tu ile sehemu ni sehemu kubwa ya matibabu ya kisaikolojia. Ndio maana kwa wenzetu hawa wazungu wanatembea masafa marefu sana kwenda kuangalia wanyama tu, na wanatumia pesa nyingi kwenda kuangalia wanyama sehemu za mbali za maporini, kwa sababu ni sehemu ya tiba ya saikolojia. Magonjwa ya akili huwezi kupata kama unaangalia wanyama kama sehemu hii. Ukiwa namna hii, hata familia itapata utulivu wa kisaikolojia, wageni wako watakuja, watapata utulivu wa kisaikolojia. Hii ni sehemu nzuri. Labda pengine unaona nini kingine hapa? Naona kama kuna huyu bwana anaelezea. Okay, kwa upande wa pili huko
Naona kuna ndege fulani anakatiza hapo. Bata mzinga sijui anaitwa.
bwana Mzinga. Hapa unaona hii miti, kuna miti fulani hapa imepandwa. Kuna miti fulani ambayo usiku.
Na kuna miti ya maua inavutia kweli.
Sasa hii bwana usiku hii huwa ina miti hii ambayo hii miti tunayo ambayo usiku hii huwa inatoa harufu nzuri sana ya marashi.
Kwa mfano labda inaitwa miti gani?
Kuna haya ni jamii, haya maua yote ni jamii ya rose. Rose flowers ina tabia ya kutoa harufu usiku, harufu nzuri sana usiku ambayo huvutia. Hata ukija kukaa hapa ni kama vile umepuliziwa marashi sehemu nzima. Kumbuka uondoki, hii sehemu uondoki.
Huwezi ukatamani hata kwenda kulala.
Unaona hapa uondoki hata kwenda kulala. Na hii ndio uzuri wa maeneo ambayo unaweza kutengeneza pale nyumbani. Tunakusii kama mpenzi mtazamaji wetu wa vipindi hivi vinavyokujia AJEFarms mashamba yanayotembea, unaweza nawe ukafanya kama hivi hivi kwa pale pale kijijini kwako, pale pale nyumbani kwako, ukaweza kutengeneza mazingira yako yakawa mazuri kama hivi. Na pengine unahitaji nini? Unataka miche pengine ya miti, unaweza pia kuagiza kwetu. Unataka miche labda ya maua, unaweza kuagiza kwetu. Unataka wanyama mbalimbali, ni vifaranga ama ndege ama nini, unaweza kuagiza kwetu. Inakuwa rahisi sasa hivi, ni rahisi sana. Namba za simu zishawekwa, utaweza kutupigia simu na kuwasiliana nasi moja kwa moja. Mpaka wakati mwingine, tuliokuletea kipindi hiki, mimi naitwa Dr. Mdashiru Ibrahim, ukiwa nami
Jessica Pastori, asanteni sana.
mpaka wakati mwingine, shukrani sana.